Hey, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu gani ile ile tukuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, itabadilika rangi kutoka kwa nyekundu mpaka itakuwa yana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Moja kati ya vijana ambao waliweza kuibuka mwaka 2018 katika muziki wa Bongo Flava na kuweza kufanya vizuri kabisa baada ya kuachia ngoma moja ni pamoja na kijana Hanstone. Tunakumbuka kabisa kwamba Hanstone ni mtu ambaye alisikika katika wimbo wa Maua Sama ambao ulikuwa unafahamika kama Iokote. Baadaye kuwa ameshirikishwa na Maua Sama, ni ngoma ambayo iliweza kumpa marriage kubwa, aliweza kufahamika, aliweza kuchanja mbuga, yani aliweza kufahamika sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania kutokana kwamba alikuwa hajaweza kusikika sehemu nyingine, lakini aliweza kusikika. Ni kijana mwenye kipaji, uwezo mkubwa wa kuandika na kuimba, kitu ambacho kilimweka katika ramani nzuri ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kumbuka kabisa kwamba Hanstone vivile ni mtoto wa mkongwe wa muziki wa dansi ambaye hatunaye tena, anafahamika kama Banza Stone. Banza Stone ni baba yake mzazi kabisa wa Hanstone. Baada ya kuwa amefariki, Hanstone amekuwa akiimba cover tofauti tofauti za kuweza kumwenzi baba yake, lakini kikubwa ni kile kile ambacho nimekuambia kwamba aliweza kujulikana baada ya kutoka katika wimbo wa Maua Sama ambao unafahamika kama Iokote. Sasa baada ya kuwa Iokote imetoka, vitu vingi vimeweza kuzuka kuhusiana na maisha ya Hanstone. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kujitokeza na kufahamika kabisa ni ule uhusiano wa Hanstone pamoja na Maua Sama. Tukikumbuka kabisa kwamba Maua Sama ni moja kati ya watu ambao walimtoa, lakini Hanstone aliweza kusema kwamba hajapokea pesa yoyote kutoka katika wimbo huo, na anasema uhusiano wake na Maua Sama hauko vizuri, yani kutokana kwamba makubaliano yake na Maua Sama hayakwenda vizuri kuhusiana na kufanya ngoma ile, yani kwa hiyo ni ngoma ambayo haijamweka katika ramani yoyote, kutokana kwamba tunakumbuka kipindi hicho Maua Sama alichukua apartment ya kulipa milioni 2 per month. Maua Sama alichukua gari la milioni 80 kutokana na ngoma yake ya Iokote, lakini Hanstone anasema hajawahi kufaidika na wimbo huo. Najua unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha ya Hanstone this time around. Usiende mbali, kaa karibu na mimi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Kabla sijakufikisha katika kitu ambacho kinaendelea katika maisha ya Hanstone sasa hivi, natakiwa nikufahamishe kabisa kwamba mwaka mmoja uliopita, producer ambaye amemtoa Hanstone anayefahamika kama Haba aliandaa ngoma yake ambaye inafahamika kama Chibonge. Baada ya kuwa ameandaa Chibonge, ni ngoma ambayo ilikuwa imefanywa na watu watatu ambao ni Hanstone, Mario pamoja na Baita Beast. Baada ya kuwa wameandaa ngoma hiyo, audio iliweza kutoka vizuri, wote walikuwa wamefanya vizuri kabisa katika audio hiyo. Baada ya kuwa audio imetoka, iliweza kufanya vizuri ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na watu walikaa mkao wa kula kuweza kusubiria video ya ngoma hiyo iweze kudropishwa. Baada ya kuwa wamesubiria kwa muda mrefu video iweze kudropishwa, taarifa zikaja kwamba mtu mzima Hanstone amekataa kushuti video ndio dha, lakini licha kwamba video ilisubiriwa sana, aliweza kumtafuta mtu mzima Jinako aweze kuziba ile pengo la Hanstone, lakini licha kumweka Jinako ni kwamba ile verse iliweza kufutwa, verse ambayo ilikuwa kwenye audio ya Hanstone iliweza kufutwa na kuwekwa verse ya mtu mzima Jinako Warawara. Sasa baada ya kuwa ile verse ya Jinako Warawara imewekwa pale, mtu mzima Haba aliweza kutafuta na kuweza kunyosha maelezo kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na mtu mzima Hanstone. Hanstone aliweza kujibu kwamba sitaweza kufanya video kutokana kwamba management yangu inanizuia mimi kuweza kufanya hivyo, yani management yake ambayo ameipata yeye baada ya kufanya Iokote na Chibonge inamzuia asiweze kufanya video ya Chibonge na inamweka ndani, ndio yani akawa amesahau wale watu ambao walimtoa. Kwa hiyo kilichotokea ndo Haba akaamua kumtafuta mtu mzima Jinako. Sasa baada ya kuwa Hanstone amekataa kufanya video hiyo, watu walijua kwamba Hanstone atakuja kusainiwa katika record label kubwa hapa Afrika ambayo inafahamika kama WCB Wasafi, kutokana kwamba Wasafi walianza kuonesha miemko ya kumtaka mtu mzima Hanstone, kwa sababu mtu mzima Mama Dangote alikuwa akipenda kumpost Hanstone, watu wengi wa WCB walikuwa wakimpost Hanstone, lakini kikubwa ni pale ambapo mtu mzima Hanstone hajaonekana akisainiwa katika record label yoyote kubwa, hajaonekana akiwa na management ya kueleweka.
Hajaonekana akitoa ngoma kali ambazo zitasikika katika masikio ya Watanzania, kutokana kwamba Watanzania ni watu ambao wanakupenda ukiwa wanaachia ngoma kali ambazo zina sound good. Sasa kikubwa ambacho kimeweza ku happen na kina trend katika mitandao ya kijamii ni zile picha ambazo zinamuonesha Hanstone akiwa amevalia mavazi fulani hivi, yani ukiangalia kwa haraka haraka utajua ni mtu ambaye akili yake haijakaa poa kivile, kutokana kwamba yale mavazi ambayo ameyavaa, na ukizingatia ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu ambaye amejibrandi, ni mtu ambaye Tanzania ukidisplay picha yake sehemu yoyote wanamfahamu kabisa kwamba huyu ni Hanstone wa IOKOTE. Lakini kile kitu ambacho kimeweza kuhappen na kina trend katika mitandao ya kijamii ni zile picha ambazo zinasambaa zikimuonesha Hanstone akiwa katika mavazi fulani, yani kama unavyomuona, yani kavaa kikofia fulani akijakaa mkao wa kula, kavaa kishati fulani na chenye wabongo kitani wanasema akijakaa mkao wa kula, yani ni kishati fulani hivi akijanyoshwa. Lakini vile vile ukiangalia huko chini kavalia sendo fulani hivi kama anatoka uani. Ni vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi, lakini kikubwa ni pale ambapo wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni kijana anatekeleza fashion, yani anatekeleza zile nyendo za fashion. So unajua fashion haichagui, fashion has no weather, yani inakuwa haiangalii hali ya hewa, yani unaweza ukavaa chochote mradi ni fashion, haijalishi hali ya hewa imekaa vipi. Lakini kikubwa watu wengi wameweza kudai kwamba huenda Hanstone ameanza kupoteza mwelekeo kama ameanza kuvaa mavazi ya namna hii. Sasa nataka nikufikishe katika picha hizo, nikufikishe katika comments za Watanzania wanaongelea vipi, alafu tutarudi hapa hapa kuweza kupiga story kufuatia maisha ya Hanstone. Moja kati ya comment, mtu ambaye anafahamika kama DJ Kida akaweka emoji za fire, Mutant Official kasema fundi, Yaya Dehoma kasema good music, huyu ambaye anafahamika kama Libe Bravo kasema toa nyimbo bana, mbona hivyo. Huyu Queen Lee kasema IOKOTE. Mtu ambaye anafahamika kama Jason TK kasema Stone Boy. Comments zimekuwa ni nyingi kabisa katika mitandao ya kijamii. Huyu mwingine kasema umevaa nini? Huyu mwingine kasema Bobu, kila siku studio tunasubiri mzigo hautoki, unatuchosha. Mtu mwingine kasema kitu lini? Huyu mwingine kasema lini Bob? Huyu mwingine kasema we are waiting for me now. Huyu mwingine kasema huo muda wote huko jikoni unapika nini? Huyu mwingine kasema mpambanaji wangu anafahamika kama Queen Lee. Huyu ambaye anafahamika kama Adaboy kaweka emoji za kupiga tiki. Alafu ambaye anafahamika kama CP Comment akasema fundi. Comments zimekuwa ni nyingi kutokana kwamba hizi picha ametupia takribani picha mbili. Mtu mwingine kaweka emoji za strong, huyu kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema achia ngoma kijana. Huyu mwingine kasema toka uachie IOKOTE hatukusikii. Huyu mwingine kasema fundi wa mziki. Huyu mwingine kasema mzee wa IOKOTE tunakuona. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupitia katika hiyo picha ambazo ameweza kuziposti mtu mzima Hanstone kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambazo zinamuonesha akiwa katika mavazi fulani hivi ambayo ukiyatazama kwa haraka haraka unaweza usiamini kama ni Hanstone, lakini watu wanakwambia ndo fashion bana. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu, Hanstone baada ya kuwa amepoa sana kimziki, vile vile zishawahi kusambaa picha ambazo zinamuonesha Hanstone akiwa amesuka kama wanawake nywele, afu vile vile ameweza kutoboa pua, kitu ambacho kiliweza kuwapa mashaka vijana wengi hapa mjini, kiliweza kuwapa mashaka wafuatiliaji wa muziki wa Hanstone, kiliweza kuwapa mashaka wale wafuatiliaji wa Bongo Flava ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kusema kwamba Hanstone amebadilika, amebadilisha mwenendo, amebadilisha ile lifestyle ambayo ameingia katika lifestyle ambayo imekaa kidola makabila fulani hivi. Kwa hiyo leta zero ni tuone ni ngoma gani ambayo Hanstone amekuwa akipika siku zote ambazo amekaa kimya. Vile vile inatakiwa tusikilizie tusikie kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya Hanstone asiweze kurekodi video ya Chibonge, kutokana kwamba alisema management yake alionayo kwa sasa ndio inamzuia asiweze kurekodi video hiyo. Sasa Watanzania wengi najua wanataka kufahamu kwamba ni management gani ambayo ilimzuia Hanstone asiweze kufanya video hiyo na ikamfanya Hanstone aweze kupoteza mwelekeo na sasa hivi hatumsikii tena. Na najua kuna tetesi ambazo ziliwahi kusambaa kwamba Hanstone amekuwa akionekana sana maeneo ya Sinza kwenye studio ya Harmonize ambayo inafahamika kama Beta Sound, akionekana sana na producer Bonga, lakini hatujaona mafanikio yoyote maybe ya Hanstone kuweza kusainiwa katika Konde Gang. Lakini kikubwa ni pale ambapo Hanstone this time around anaonekana na yule producer mkubwa Afrika ambaye tunamfahamu kama S2 Keys Baby, ambaye amekuwa akifanya kazi sana na WCB Wasafi. Vile vile amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hapa namaanisha wasanii kama Whozu, namaanisha wasanii kama Marioo, namaanisha wasanii kama Weusi. Lakini kikubwa, let us wait and see tuone kwamba ni kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike pamoja na kushare na kusubscribe itakuwa ni muhimu kabisa. Ukishabonyeza neno ni jekundu limeandikwa subscribe hapo chini, utaona kabisa automatically inabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu na litakuwa lina rangi, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Usisahau kunidondoshia comment hapo kwenye comment section, na kama kawaida yetu Elly Media, ukishaweka comment yako lazima tutailike kama ni comment ambayo ni nzuri, lakini vile vile kama ni comment ambayo inahitaji kujibiwa, waga hatuchelewi kujibu comment, tunazijibu muda huo huo. Usisahau kuponda au kupenda kazi yetu, kama umeipenda utaweza ukatuwekea kwenye comment section. Boom shakala.